Tuenda kwa mkurugenzi, sawa?
Sisi tunataka haki itendeke.
Ndio.
Haki itendeke.
Ndio, haki itafanyika.
Sasa kama yeye huyu anapendelea upande mmoja,
Kwa nini asiongee? Ameshaongea, mmemsikia ameongea.
Kwanza moja, mwandishi wa habari hajawahi kukimbiwa.
Ndio, tayari Kwa nini akimbiwe?
Mwandishi wa habari hajawahi kukimbiwa. Hii ni kazi yako wewe.
Hajanikimbia mimi. Hajanikimbia.
Unaenda kumhoji mtu yeyote. Unawezekana kumhoji mtu yeyote atakayekuja, hata kama ni rais ni nani akija hapo unawezekana kumhoji.
Ndio. Ndio.
Unaona? Sasa kama hichi anachokifanya tayari kaleta siasa kwenye hili soko.
Nyie nimesha
Na sisi meneja wa soko.
Nani katibu, mwenyekiti au manager? Kwa ni Uswahili. Amefanya Uswahili.
Meneja wa soko kafanya uswahili ili sisi hatuliafiki. Yeye atende haki na sisi nao tupate haki, wananchi wa huku.
Wananchi wataka wasikie chochote tu.
Kuambia ofisi ya kwangu ipo, nisikilize basi,
Ndio, nitakuja ofisini, nitakuja ofisini. Nitakuja ofisini manager. Wanataka kusikia waambie.
kama unaniforce sasa, nia utanikuta ofisini.
Asikuforce mwenye nakuomba. Ndio, lakini ongea kidogo kwa wananchi wako. Ongea tu kidogo kwa wananchi. Manager, ongea tu.
Nimemwambia tutakutana ofisini.
Ongea tu kidogo kwa wananchi. Ongea tu kidogo kwa wananchi. Ongea kwa wananchi. Ongea tu wananchi. Ongea kwa wananchi. Waambie chochote, wa promise.
Nataka mpige au kwa maana tuwaelewe hapa. Kama mnakuwa na ustaarabu muwe na ustaarabu basi.
Aya, anaongea basi mke.
Watu wanataka kugombana.
Mnasikia? Mnasikia?
Hapana, hapana kamanda, hapana.
Mnasikia?
Rudi nyuma kwanza, kama mtu
Subirieni.
Ah, basi rudini nyuma kidogo.
Nyie kama mnahitaji bosi azungumze na nyie, mje kwa hekima na busara na unyenyekevu.
tulia.
Sawa? Akimbilia wapi? Sasa mnapokuja mnamsongamana, kama inawezekana, kama mnataka kumpiga.
Hapana.
Hapana.
Hapana, hatuwezi fanya hivyo. Tunajua sheria mjomba wangu, hatuwezi fanya hivyo.
Haya.
Hicho kitu hakitokea kabisa.
Sasa mnampata
Meneja, heshima yako.
hawezi kuongea mnapotaka nyie.
Meneja, shikamoo.
Marhaba
Vipi?
Salama tu. Nimetoka kuongea na viongozi wa machinga, wafanyabiashara wadogo wadogo. Nimeongea na katibu lakini pia na makamu wa machinga. Wamepromise kwamba kuwasaidia kuweka kibao katika hizo block mbili ambazo tunaamini gari hazisimami, zinaweza kusimamia kule mbele. Hapa kuna wafanyabiashara, kuna mama zetu walikuwa wanauza mboga, nafikiri na wenyewe wamepelekwa kule, watu wa kufuturu, magari hayasimami lakini wanalipa pia ushuru. Wameahidiwa kwamba wanachimbiwa vibao kwa ajili ya hizi gari za mipango za UDOM zianze kusimamia huku mwanzo. Wasiwasi wao ni kwamba wanahisi wakishachimba hivyo vibao vitakuja vitolewe. Wewe kama manager, mtawala wa hili soko, unawapromise nini au unawaahidi nini wananchi wako?
Kwanza nataka nikuulize, nani kakupa huo wasiwasi?
Wao wamesema, sio mimi. Jamani, ni mimi au?
Sawa. Sikilizeni,
Sikilizeni sasa.
Subirieni basi. Kuna watu wanaongea huko.
mpe yule aongee.
Hapana. Mwache mheshimiwa.
Sawa.
Ndio mheshimiwa.
Sasa Yudo mwana kibao.
Sikilizeni sasa.
Sawa. Na gari zao zipo zinapaki.
Balozi yuko wapi? Balozi yuko wapi?
Sijui unaona?
Ndio mheshimiwa.
UDOM wana kibao. Vibao vile mnataka aongee barozi, mnataka niongee mimi?
Hapana. Endelea mheshimiwa.
Sawa. UDOM wana kibao. Wote tulioweka wote wana vibao. Na inaonekana soko kuanzia wapi watu wanatakiwa wapange kwenye vibao.
Bao ndio.
Vibao vile vina muda mrefu. Sawa. Lakini watu wamekuwa wakaidi, hawaweki kwenye vibao vyao.
Wamekuwa wakaidi.
Sawa. Kitu kinachofanyika eneo hili ukiliangalia, sawa, hapa tuko round about, kule tuna round about. Sawa. Hili ni geti la kuingilia, lile ni geti la kutokea. Sawa. Maana yake kilichokuwa kinafanyika hapa, mtu anatoka hapa anakuja anasimama hapa. Sawa. Na wakati mwingine anakoroga hapa anarudi hivi. Wenyewe hao mashahidi. Sijui unaelewa. Kwa hiyo kitu ambacho tumekifanya zoezi ni kuhakikisha kwanza gari zote soko letu, ukiangalia vibanda vingi, sawa, vya soko letu viko kule na wenyewe ni mashahidi. Sawa. Unaona? Sasa tulichokifanya kuwa kama wenyewe zoezi la kwanza walishindwa wenyewe kujipanga, sawa, ina maana lazima tuwapange. Na kuwapanga lazima uanze kwanza, wote tukakubaliana. Walikuja viongozi wao wa daradara, nikakaa nao ofisini, waliokuja na wazo la kupropose kuwa gari zote tuziruhusu zikae katikati ili kutoa congestion iliyopo hapa, ni viongozi wa nani? Wa daradara. Sawa. Na mimi nimewaandikia barua, nimewapa kopi na mienda kwa mabosi wangu. Kwa hiyo hili zoezi tunaloifanya, kila mmoja, hakuna aliye ambaye Hakushirikishwa. Sawa. Ukija ukiangalia hapa unakuta kuwa watu wangu wa D, sawa, watu wa E, E, F na F, sawa, ndio ambao wanaona kuwa sasa hivi labda watapoteza nini? Wateja. Lakini lengo letu sisi tunaweka msawazo wa nini? Wa soko. Kwa maana kuwa anapokuwepo pale pale katikati, kwa maana mtu anapopakia na kushuka pale anasababisha aingie huku na wengine waingie upande mwingine. Tukumbuke wote wafanyabiashara wamekuja kufanya nini? Biashara, na wote wanalipa nini? Ushuru. Hakuna asiyelipa ushuru. Kuna sehemu moja ambayo wenyewe mashahidi inaitwa mochwari kule B. Ni kwa sababu gani watu wanashindwa kufanya biashara? Kwa sababu msawazo wa pamoja haupo. Sawa. Sasa mimi niseme tu kuwa watu tunafanya operation, tukae kwenye modality yetu, na ukija ukiangalia kwa mfano kama wa nini tuseme wa Udom, sawa, wa Udom bado gari zao watu ukienda sasa hivi utazikuta ziko pale, na wamekuja wameniambia, nimewambia sawa, pamoja na hilo tutaangalia nini cha kufanya. Sisi lengo wafanyabiashara wafanye nini? Biashara, sawa, lakini tufanye biashara wote kwa usawa, sawa, wale wapate na sisi tupate, sawa, wote. Kwa hiyo hata viongozi wenu wanapokuja wanakuja tunajadiliana vizuri, ndio maana nafika mahali tunafanyaje, tunakubaliana, sawa, unaelewa? Kwa hiyo mimi niwahakikishie tu, sawa, sehemu ambazo zote ambazo sisi tumesema kuwa gari zitakaa, lakini zitakaa kwa utaratibu, ila eneo hili hapa, sawa, hatutaruhusu gari kufanyaje kukaa, watu wakae pale, watu washushe na kupakia, soko lote msawazo uwepo, wa kwenda kula aende, wakuja kule. Ndio maana unaona pale kwenye bustani pale tusema kuwa mtu anaweza akaja akafika mahali anamsubiri hata bishosti wake akakaa pale, akifika pale gari anacheka rafiki yangu, akifika pale gari inafanyaje? Inampakia au anashuka anamsubiri mtu wake pale, sawa, bana, uko wapi? Niko pale eneo la utawala pale kwenye nini, kwenye bustani pale uzuri, na kuna sehemu pia ambayo mtu anaweza akakaa akatulia, tofauti na ya hapa, mtu anakoswa na magari anafanya na nini. Kwa hiyo mimi niwaombe, sawa, katika hili zoezi, wala hawa ndugu zangu mimi tunafanya nao kazi vizuri na ni wa kwangu, kesho kesho kutwa wa kwangu, sawa, niko kwa ajili ya hawa, unaelewa? Kwa hiyo niwaombe, sawa, wenyewe watoe wasiwasi kuwa labda kuna chochote kitapungua, zaidi ni kuweka nini msawazo, na pale ambapo wanaona kuwa kuna kitu cha maboresho juu ya kwangu, uzuri mfumo wa hawa wana mabarozi kaka, kila bloko ina barozi, sawa, waingie kwa mabarozi wao, sawa, mabarozi wao waandike kila ambacho wanachokiona kuwa ni maboresho, yawe maboresho ya kujenga, sawa.
Ndio.
Mabalozi tukae nao, tukikaa nao tumalize, sijui umeelewa?
Sawa. Manager, samahani kidogo. Labda ningeomba nikupe nafasi au nitoe nafasi kwa watu wawili, wafanyabiashara wawili tu wakuulize dukuduku lao, alafu then tunaweza tukamaliza.
Haya, haya.
Wawili tu, naomba niongee na huyu na huyu hapa. Njoo, njoo, njoo kwa hivi.
Naona huyu ndo alikuwa karibu yangu.
Ya, huyu na huyu.
Na huyu
Labda wewe unataka umuulize nini manager wa soko?
mwenye rada.
Mimi ndo rada mwenyewe.
Tunaomba balozi wetu aongee.
Asante sana, asante sana.
Basi hebu naomba kidogo.
Hongera kwanza mheshimiwa.
Tunaomba balozi aongee, tunaomba balozi aongee.
Hongera sana mheshimiwa meneja, nimemwelewa vizuri na nimemsikiliza vizuri kwa makini kabisa. Amezungumza kwa namna ambavyo amezungumza kwa upeo wake na kwa namna anavyoona kwa uelewa wake wa kawaida katika uongozi. Lakini mimi kuna kitu kingine ambacho najaribu kujiuliza, siko mbali na meneja. Najaribu kujiuliza ili niweze kupata elimu kidogo, pengine na wenzangu anajiuliza swala hilo hilo.
Unataka kuuliza swali au unataka utoe maoni?
Nataka kuuliza swali.
Okay, uliza swali moja kwa moja.
Swali ni hivi kwamba wao wanadai kama meneja alivyozungumza kwamba wana ushirikisho mzuri.
Wakina nani?
Meneja amedai kwamba wanashirikishana vizuri na uongozi wa bloku zote ikiwemo ni mabalozi.
Okay, sema hivyo.
Lakini kwa sisi tunapokwenda kwa mabalozi, mabalozi hawatupi ushirikiano, na wao wenyewe wanashangaa kinachoendelea kwamba pengine wao hawakijui, na wao wanadai twendeni kwa uongozi tukalijue hili. Hili la kwanza, swali la kwanza. Lakini swali la pili pia kingine, tunachoona kama sisi tunaona kama sisi tunatengwa kwa sababu viongozi wote wakubwa, cabinet yote ya uongozi wenye madaraka makubwa kuanzia mwenyekiti, makamu mwenyekiti na katibu, wote wako bloku za chini. Maana yake ni kwamba wao wanajadili hoja zao za moja kwa moja, wanakuja wameshakubaliana. Wanachokifanya sisi huko ni kama wanatuburuza tu. Kwa kifupi, kauli zetu, mawazo yetu, maoni yetu hayana mashiko. Hilo la kwanza. La pili, ngoja nimalize.
Yanatosha, mawili yanatosha. Manager, nadhani umesikia madukuduku ya watu wako. Umesema hawa ni watu wako.
Yeah.
Hebu naomba ujibu wa maswali mawili.
Nilitaka kwanza niwajibu. Sawa. Niwajibu vizuri na nyie mtarizika. Sawa. Kuwa kwenye uongozi huu tuna ushirikiano.
Sahihi.
Sawa? Kwa sababu sisi tumeamua kuongea, sawa?
Sahihi.
Tuna ushirikiano kiasi kwamba nikuulize mfano, sawa wewe, sawa?
Sahihi.
Kuna block, kuna balozi ambaye yupo anawasimamia hawa wanaoweka kwenye paving. Hayupo? Yupo. Sawa. Yule balozi kwa nini tuliamua awepo? Awepo kwa sababu ile paving ni watu wetu ambao walikosa nafasi, tukatumia busara wapange. Hata sasa hivi ukiangalia wapo hapo. Sawa. Lakini niwaulize, sawa, kuwa vizimba vyote hivi viko chini ya mkurugenzi na mimi nasimamia. Sijui unaelewa? Pamoja na mambo hayo,
Nafasi, yani mna
Ndio.
sawa, pamoja na mambo hayo, sawa, huku ninyi wenyewe, sawa, ukitaka kusema kuwa viongozi, sawa, viongozi wanavutia kwao, mimi nitakwambia sio sawa.
Sahihi.
Sisi.